Spread wings, catch the wind in my veins. From the ashes I rise, breaking free from their chains.
E bana, mambo vipi? Mambo ni aje bana? Bana, benchi la kitaa bana, leo tumetembelea mitaa ya Pugu Kona. Tumekutana na wadada bana hapa, tunataka tudondoke nao na mastori. Mada leo kubwa bana inahusiana na swala la mahusiano. Mahusiano kwao imekuwaje, au mahusiano ya watoto 2000 sasa hivi inakuwaje na miaka ya 90 huko mahusiano yao inakuwaje? Tunadondoka nao mastori, afu tunajua mengi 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 sana mazuri huwa bana tunayapata kupitia watu wakiongea vitu vyenye madini. Na leo bana tuna watu wenye madini sana sana sana. Ya dada, mambo vipi bwana?
Mambo poa kama kawaida.
Kama kawa. Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Tukusuma Imani.
Chukusum.
Tukusuma.
Tukusuma. Ni majina ya watu wa wapi labda?
Sisi watu wa Mbeya.
Mbeya kama Mbeya. Mbeya City bana, watu fulani ambao Black Beauty kwanza umependeza, umepoa kwanza.
Ah, asante. Nashukuru.
Mada leo bana dada, sisi tunadondoka na mahusiano. Hii ni benchi la kitaa ambalo linapatikana Kolila Media kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, YouTube, TikTok, Twitter inapatikana. Leo bana tumefika mtaani kwenu hapa Pugu Kona. Tunataka tudondoke na mada ya hivyo ya mapenzi kama mapenzi, mahusiano. Kwanza una mahusiano ama uko single?
Kwa umri huu wangu nipo kwenye mahusiano.
Una mpenzi mmoja?
Na mpenzi mmoja ndio.
Mwisho wa kumchiti ilikuwa lini?
Sikumbuki ila nishawahi kumchiti.
Ehe, dada mambo.
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Mary.
Mary.
Yeah.
Wow, Mary. Mary uko kwenye mahusiano?
Ndiyo.
Bana, leo mada yetu bana ni masuala ya mahusiano, na hii ni benchi la kitambo linapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Ukiingia Instagram, ukiingia YouTube, ukiingia TikTok, ukiingia Facebook, Twitter, yote na ukisearch unapata Kolila Media. Kuna Kolila pia TV ambayo inahusika na mambo ya movie. E bana, hii inaitwa benchi la kitambo, inapatikana kwenye Kolila Media. Tunadondoka na stori za hivyo. Dada, kwanza mahusiano kwako unayaonaje labda, au mahusiano kwako ni nini?
Mimi kwangu mahusiano ni mazuri, yananipa furaha na enjoy. Kwa kwangu mimi yako happy.
Unaamini uliompata yuko sahihi?
100% ipo sahihi sana.
Una almost ya miaka mingapi kwenye mahusiano yako?
Almost miaka 5.
Miaka 5. Ulisema kwamba ulishawahi kumchiti. Ni mwaka gani labda ulimchiti na ilikuwa sababu gani ya kumchiti?
Kwa mwaka sikumbuki ni lini, ila sababu ya kumchiti alinidanganya. Na mimi sipendi uongo.
Ni kitu gani ambacho alikudanganya ukashindwa labda kukaa na kusolve?
Kwenye mahusiano kuna mambo mengi. Kwa hiyo kuna vitu vilitokea, akanidanganya, mwisho wa siku nikaja nikajua kwamba hapa nimepigwa. Kwa baada ya kujua hivyo niliumia na mimi nikaamua nimsaliti.
Kwamba ulimfumania au ilikuwaje?
Sikumfumania. Ni mambo tu hapa na pale basi.
Mambo labda ulikuta SMS ama nini?
Hapana. Aliniongopea, alinidanganya au alinipiga na kitu kizito.
Ndio tunataka kukijua kwamba ilikuwaje.
Ni issue tu, lakini sikumfumania na mwanamke wala meseji, ila tu ni mambo tu ya ndani.
Kama nini?
Hapana, ni mambo tu ya ndani, aliniongopea, wewe jua hivyo, aliniongopea basi.
Sasa kuna kitu ambacho pia sisi tunatamani kukijua. Ukisema kuongopea, mimi naweza nikagongopea bana niko nyumbani afu siko nyumbani. Je, alitumia uongo gani labda kufa?
Uongo ni uongo. Alinidanganya. Ila ukisema ni ipi, hiyo sitokwambia.
Hivi ushawahi kumfumania wewe, alishawahi kukufumania wewe?
Hajawahi na mimi sijawahi kumfumania wala kunifumania.
Mahusiano yako ni mahusiano ya aina gani?
Ni mahusiano fulani hivi yako amazing sana.
Kwa sasa bwana, watoto 2000 huwa wanaamini mapenzi ni pesa. Hii kwako unaichukuliaje?
Mapenzi sio pesa, lakini pia inategemeana. Pia pesa inaweza pia ikawa sababu ya mapenzi kuwa pesa. Kwa hivyo vyote vinavyokaa viko sawa.
Kwa nini useme mapenzi sio pesa na wakati mtu anakwambia mapenzi ni pesa?
Kwangu mimi labda nichukue mimi mfano mimi. Mimi alivyokuja kuni approach hakunijia na pesa kwamba shika hii shilingi 10,000, hapana. Hainielezea hisia zake nikamuelewa. Kwa hiyo pesa zinakuja mkiwa mpo ndani. Kama mwanaume lazima amhudumie mpenzi wake. Kwa sababu kama unakuwa na mwanamke anataka kusuka, anataka kufanyaje afu ukawa umpe support. Kwa hiyo inakuwa sio sawa.
Hivi kati ya mapenzi ya hisia na mapenzi ya pesa, yapi ambayo unaona yako sahihi?
Mapenzi hisia. We, tikisa kichwa kidogo aka. Mapenzi hisia babu.
Wacha. Mapenzi sio pesa.
Mapenzi sio pesa, mapenzi hisia.
Mtu akatokea sasa hivi ana milioni 5 akatamani labda sex na wewe inakuwaje?
Kia Mungu Sitokubali. Sitokubali.
Mara moja tu, afu mwingine anakwambia mapenzi si, yani kakuelewa kwamba dada mimi sina hela ila nataka niondoke na wewe. Afu kuna mmoja amekaa pembeni ana shilingi milioni 5 anataka kuondoka naye. Unaenda wapi? Kwenye hisia, kwenye pesa?
Amna bana, mapenzi ni hisia. Pia mapenzi ni kupendana, haijalishi huyo mtu ana hela au anazo. Pia ni msimamo wako wewe. Kama umeamua kumpenda mtu ambaye yupo design, wewe mpende, usiangalie pesa. Leo ukaja wewe na milioni 5, utakuja kesho mwingine na milioni 10 na hivi utafanya na watu wangapi? Inakuwa sio sawa.
Kwa sasa ukizungumzia kizazi cha 2000 ni watu fulani ambao hawadumu kwenye mahusiano. Hivi unajua labda changamoto ni nini, au kuna kitu labda ushawahi kukisikia labda kwa marafiki wakisema, huwa unaamini ni nini ambacho kinawafanya wanafeli kwenye mahusiano?
Siwezi nikaongea sana, sijajua sababu ni zipi. Unajua kila mtu ambaye akiingia kwenye mahusiano ana sababu zake. Na hata pia anapotoka kwenye mahusiano pia ana sababu zake. Huwezi pia ukamsema sana mtoto wa 2000 labda yupo hivi na hivi na hivi, huwezi pia jua mwanaume aliye naye naye pia ana changamoto zipi.
Hivi unaweza tukampigia mshikaji wako simu hapa tukadondoka naye tu akakutaja wewe jina, hiyo kwako inawezekana kweli?
Inawezekana, lakini mimi mpenzi wangu hapatikani.
Hapatikani kwa nini?
Mpenzi wangu yupo huko mbali hapa, simu yake imezima. Asubuhi alinipigia simu akaniambia.
Hapa mbona kama unatudanganya dada.
Kweli hapatikani?
Okay, ni style gani ambayo unaipenda?
Mimi napenda muziki.
Muziki. Unapenda kuimba, unapenda kusikiliza?
Napenda kusikiza muziki. Maana kuimba sijui, napenda kusikiliza.
Ni mtu gani ambaye unapenda nyimbo zake, msanii gani?
Mimi nampenda Ruby.
Kwa nini iwe Ruby labda?
Kwa sababu anaimba vizuri. Yaani ni msanii fulani hivi. Ana bonge la sauti.
Ukiangalia Ruby sasa hivi ni mtu ambaye hatrendi sasa hivi. Na yupo anaitwa Yami, yupo Nandy, yupo Zuchu. Ni watu ambao wako kwenye level sasa hivi wana trendi. Kwa nini usipende muziki yao na ukampenda Ruby ambaye hatrendi kwa sasa?
Nampenda Ruby kutokana na nyimbo zake. Sijapenda kwa sababu ambavyo hatrend, hapana. Nyimbo zake ambazo ashaizitoa bado naishi nazo mpaka leo.
Nyimbo gani ya Ruby ambayo unaipenda sana na unajua hata kuimba kidogo?
Kuimba sijui, naipenda na yule. Moyo wangu tembea na yule, naupenda sana sana.
Kwa hiyo uaga kwa sababu kwa kwenye mahusiano na maana moyo wako unatembea na yule.
Sasa
Kwa hiyo mtu akikupigia na moyo wangu tembea na yule anaweza kaondoka naye.
kuondoka kiaje? Kuondoka kivipi?
Yaani huo wimbo si unaupenda?
Ya, naupenda.
Kwa mfano kasikiliza mtu ana mshikaji kaja anapiga hiyo nyimbo, anaweza kukushawishi.
Kunishawishi hapana. Ile si ni nyimbo. Maudhui ya nyimbo ndo napenda, ila sijampenda yule mtu aliyeweka ile nyimbo.
Wow, lakini nyimbo unaielewa.
Sana. Kinoma.
Sawa, neno moja kwa watu ambao wanakutazama pale, watoto 2000 ambao wanaamini mapenzi ni pesa. Afu wewe unakuja unaamini mapenzi ni hisia.
Kwangu mimi, ushauri wangu mimi, mapenzi sio pesa, mapenzi ni hisia. Lakini pia mkishapendana hivyo, yaani nitutulie tu, yaani tusihangaikie sana pesa. Pesa zipo pia zinatafutwa. Tuheshimu mahusiano ya mtu mlionaye, kupendana ndio kitu cha msingi. Pesa zipo zinatafutwa.
Sawa, mimi nadondoka na maswali ya kizushi afu nafunga benchi langu la kitaa kama hivyo, au sio? Kuna maswali yangu fani huwa nauliza ya kizushi tu. Hivi kati ya kuku na yai kipi ambacho kilianza kutangulia?
Yai. Yai. Kwani yai.
Yai. Kuku.
Kuku anatokana na yai.
Lakini kuku ndo anataga yai.
Ndio.
Kwa hiyo kuku ndo anataga yai.
Kaka, mimi nimesema yai.
Au ndo umesema yai. Sawa.